Ipo haja ya jumuiya ya kimataifa kuungana ili kukomesha umwagaji damu. Hii ni kwa mujibu wa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterrez. Akizungumza kwenye mkutano wa Umoja wa Afrika hii leo kule Addis Ababa, Guterrez amesema kuwa ushirikiano mkubwa kati ya Umoja Afrika na Umoja wa Mataifa unaweza kutoa nanga kwa muungano mpana na pande nyingi ili kumaliza vita nchini Sudan na katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia mapigano ambayo yanaendelea katika Kivu Kusini kama matokeo ya kuendelea kwa mashambulizi ya M23 yanatishia kusukuma eneo lote kwenye genge hilo, akisema kuwa hakuna suluhisho la kijeshi na mazungumzo lazima yaanze na mamlaka na uadilifu wa eneo la DRC lazima uheshimiwe. Tazama.
To four areas for action. First, we must push for peace, security, and alleviating appalling levels of human suffering. Sudan is being torn apart before our eyes and is now home to the world's largest displacement crisis and famine. As we near the holy months of Ramadan, it is time for an immediate cessation of hostilities. And the international community must come together to stop the flow of weapons and the bankrolling of bloodshed. In the Democratic Republic of the Congo, the Congolese people have been suffering yet again from a brutal cycle of violence. And the fighting that is raging in South Kivu as a result of the continuation of the M23 offensive threatens to push the entire region over the precipice. Regional escalation must be avoided at all costs. There is no military solution. The deadlock must end, the dialogue must begin, and the sovereignty and territorial integrity of the DRC must be respected. The conclusions of the recent joint EAC-SADC summit offer a way forward, with a renewed call for an immediate ceasefire and new momentum for regional efforts based on the Luanda and Nairobi processes. Now is the time for swift implementation. And you can count on the continued support of the United Nations, including MONUSCO.